Kuangalia saa ni saa 7 za usiku, yaani ni mimi tu, chumba changu kinawaka taa. Yaani inaonyesha mimi nilipokuja kujitupa hapa, nimejitupa moja kwa moja, yaani hata taa siku zima. Pametulia kweli kweli, yaani nyumba nzima imetulia, pako kimya. Ndio, yaani pametulia kweli kweli. Amosi anasema jasho linanitoka. Kwa nini nimeota ndoto hii? Ndoto mbaya sana, yaani ndoto mbaya sana. Amosi anasema nilishtuka sana kwa ndoto hii, yaani usingizi umekatika kabisa. Amosi anasema nimeegemea, maana kitanda nimekiweka ukutani. Kwa hiyo mimi nikaegemea ukutani, ndio. Yaani baada ya kuota ndoto hii nimeogopa, yaani nimesisimka, jasho linanitoka kweli. Amosi anasema nimeegemea ukutani. Unajua kuna wale ambao usiku unaweza ukashtuka, alafu ukaona basi wewe unaingia kwenye simu, yani ni ile kwamba sasa kama kuna kibando hapo basi unaishia kuchati chati, kuperuzi peruzi, kwa sababu usiku yani usingizi umekatika katikati. Amosi anasema ndivyo nilivyofanya, nikachukua simu yangu nina peruzi peruzi kidogo, yani usingizi umekatika kabisa, lakini tafakari ya ndoto sikuielewa na iliniogopesha kabisa. Kwa hiyo mimi usingizi wangu, usingizi umekatika kabisa, ninapekua pekua simu. Amosi anasema unajua muda huu ni muda ambao sitegemei kupokea simu ya mtu yoyote na sitegemei kumpigia mtu yoyote simu, kwani ataniuliza saa hizi kwa nini unanipigia simu sasa hivi? Ndiyo, kwa hiyo mimi sitegemei kupokea simu wala kupiga simu. Amos anasema lakini nilishangaa muda huu saa 7 kuelekea saa 8 nipo na bonyeza bonyeza simu hapa. Amos anasema nakumbuka simu yangu ikaita. Nilishtuka kwa sababu huyu ananipigia sasa ni nani? Amos anasema naangalia hapa ni yule dada. Amos anasema nilipokea simu. Nakumbuka dada aliniuliza, hujalala? Nikamwambia sijalala bado. Mbona simu saizi vipi? Unanidai? Kuna kitu unanidai? Mbona umenipigia simu usiku huu? Akaniambia hapana, hapana Amos, hapana, sikudai. Nilitamani tu nijue unafanya nini sasa. Nikamwambia wewe unapiga simu ukijua huu ni muda wa watu ambao wanalala. Na ulijuaje kama nitakuwa niko macho na uniulize nafanya nini? Akaniambia hapana, unajua mimi utanisamehe bure. Yaani nimechoka sana. Kwa hiyo najisikia sijui kwa nini nakosa usingizi. Nakosa tu usingizi. Najikuta na kuwaza na kufikiria. Yaani mimi natamani hata muda huu ningekuwa niko na wewe. Yaani ipo hivyo, na kufikiria tu na kuwaza tu, sijui. Sijui. Unajua umekuja kwenye maisha yangu na ni kama mtu na mtu ambaye anamdai mwenzake. Unajua, kwa hiyo mimi nafikiria tutoke kwenye mambo ya madeni. Najua tumemalizana, lakini najisikia mimi kama bado sijamalizana na wewe. Natamani uendelee tu kuwa karibu yangu, tuendelee tu kuwa washikaji, tuendelee tu kuwa karibu. Natamani iwe hivyo. Amosi anasema Nikamwambia lakini mambo haya si tungeongea hata siku nyingine. Hata mimi pia nimekosa usingizi kabisa, lakini sijakosa usingizi kwa sababu yako, kusema kwamba nimekaa nikikufikiria nikikwaza. Kwanza akaniambia ehe, kwanza ni nini? Unajisikiaje? Nikamwambia kwanza najisikia kwamba nakosa amani tu. Ndio tunakutana na wanawake wengi wakati mwingine na marafiki tofauti tofauti, lakini wewe umenifanya mimi nimekosa amani sana. Sijawahi mimi kukutana na mwanamke nikakosa amani. Wewe ndo wa kwanza umenifanya mimi nikose amani kabisa. Yaani nipo vibaya kweli, nakosa amani. Ninaomba tu nipate muda wa kupumzika, tutapata nafasi ya kuzungumza. Akaniambia unapumzika wapi sasa, na wakati unasema usingizi hauna? Tupige story, tupige story kidogo. Amosi anasema, nikamwambia hapana, sasa napiga story na wewe ipi? Sina nachoelewana na wewe hata kimoja, kwa sababu biashara yetu tumeshamaliza. Kuna kitu chochote ambacho unanidai mimi? Amosi anasema huyu dada alikata simu. Ni kweli. Amosi anasema mimi hana anachonidai kwa sababu anasema sisi tumemalizana. Sasa kwa nini ananisumbua? Amosi anasema sina kabisa ambacho mimi anachonidai kwa sababu tumeshamalizana kwa mahesabu yetu. Amosi anasema lakini nakumbuka muda umesogea. Kuna namna ambavyo mimi nina vitu vya kupuuzia, yani mimi napenda kupuuzia. Ndio. Hata hii pia mimi niliipuuzia. Amosi anasema siku ikapita, nakumbuka yule dada hakunitafuta tena. Kimsingi mimi sijui hata nakaa wapi. Simjui, sijui anaishi wapi, anafanya kazi gani. Na wakati mwingine ninapompigia mimi simu haitoki. Haitoki. Yaani ni mpaka yeye anitafute. Au baada ya dakika chache yeye kunitafuta, nina uwezo wa kumpigia simu nikampata. Dakika chache baada ya yeye kunitafuta. Lakini mimi ninaposema tu nimesema uje nimtafute hii siku, siwezi kumpata kabisa. Yaani simu nataka kuita lakini inakatika. Yaani haiti, yaani unapiga lakini simu haitoki. Ndiyo, Amos anasema.
Pata bima ya afya, pata bima ya gari, pata bima ya nyumba, bofya tu. Bima ya maisha, bima ya mifugo, bima mkononi ya mwako, bima yote unayohitaji za kidigitali.
Say.
NMB bima mkononi ipo tayari, ni kubofya bofya, pata taarifa, jihudumie mwenyewe, tumerahisisha, ni kubofya tu.
Benki ya NMB kwa ushirikiano na kampuni mbalimbali za bima wameleta masuluhisho ya kidigitali ili kukurahisishia huduma za bima, kupata taarifa, kufuatilia fidia na kukata bima. Sasa ni kubofya tu. Chat na jirani WhatsApp kupitia namba 0747333444. Kulipia bima yako pia ni kubofya tu. Ingia kwenye app ya NMB mkononi au bofya namba nyota 150 nyota 66 alama ya reli. Ukihitaji kuzungumza na mtoa huduma wetu kwa maswali na taarifa zaidi, bofya namba 0800002002 bure. Ni kubofya tu.
NMB Bank, karibu yako.
Kijumbe Brandi ikishirikiana na Sauda Mitumba Memoria inakuletea Malkia Day Out. Malkia Day Out itafanyika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025 Kuringe Social Hall. Kiingilio ni shilingi 50,000 tu za Kitanzania. Hii itahusisha tiketi na sare, na kwa VIP ni shilingi 100,000 tu. Mada mbalimbali za ujenzi wa uchumi kwa mwanamke na familia yake zitahusika. Njoo tu connect, tuelimike na katika Upande wa burudani itashushwa burudani ya nguvu kutoka kwa Jahazi Modern Taarab ikiongozwa na Mfalme Mzee Yusuf,
Hawaniwezi, ndo maana wananisema, wananichukia, ndo maana wananiteta sana. Oh. Wanawake kanda kaskazini, jamani, hii habari njema kwenu. Nitakuwepo kwenye event ya Malkia Day tarehe 10 mwezi wa 8. Alamba alamba tena, itapendeza sana sana tukikutana wote hapo. Nipeni kula nishibe, mimi mwili wangu nenepe kula. Nataka paja mie hakinitoshi.
huku MC wa shughuli ni Dr. Kumbuka. Imedhaminiwa na Yas, CRDB Bank, Coca-Cola, Magodoro ya Vitafoam Moshi, Mugi Internet and Electronics Himo, SSM, Kedinels Himo, Vijora Moshi TZ, Mkoani Homestay, Weru Weru River Lodge, Norikin Seychelles Moshi. Fuata tiketi maeneo haya: Dila Brand Mbuyuni, kwa Sauda Mitumba Memoria, Kazuri General Suppliers, Aisha Vitamba Mbuyuni, Fundi Leila Mbuyuni, Mong Internet Himo Stendi, Kedinels Himo Stendi, Vijora Moshi TZ Mbuyuni, Vera Urembo Fresh Coach na Zahra Collection Mbuyuni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 06 02 22. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram kwa jina la Malkia Day Out. Malkia Day Out 2025. Connect, elimika, burudika.
Usikubali ngozi yako ifubae, usikubali nywele zako zinyonyoke. Sasa Samara Oils ni wazalishaji waliobobea kwenye utengenezaji wa mafuta bora ya nazi na vipodozi murwa vya asili, ikiwemo mafuta mazuri ya ngozi, mafuta yenye kujaza na kukuza nywele, mafuta murwa ya watoto. Tuna mafuta aina mbalimbali, mafuta ya parachichi, ya matunda mbalimbali na kadhalika. Kwa wewe mfanyabiashara, unahitaji mafuta bora kabisa kwa wateja wako kwa bei ya jumla na rejareja. Bei zetu zinaanzia shilingi 1000 na kuendelea. Tunao mawakala wetu maeneo mbalimbali. Ofisi zetu za Samara Oils tunapatikana Mimosa, duka namba 17. Tupigie kwa namba za simu 0716 39 40 57 au 0752 03 82 20.
Yes, Kijumbe Brand nipo hapa The Base Bar and Grill. Tunapatikana sehemu classic, sehemu nzuri kabisa ambayo unapofika unapata sehemu ya kutulia, sehemu ambayo imetulia kama unavyoweza ukaona, na ni sehemu ambayo ukifika hapa wanatoa nafasi.
Nyote mnakaribishwa. Tupo na NMB Bank, lakini vile vile tuko na mafuta mazuri ya kupaka kwa ajili ya ngozi yako. Samara Oils, mafuta mazuri ambayo yanaondoa vipele, yanaondoa chunusi na yanaondoa mba pia, na yanajaza na kukuza nywele. Unaweza ukapata mafuta haya, wanapatikana Uhuru Park Mimosa, duka namba 17. Fika pale ukapata mafuta mazuri kwa ajili ya ngozi yako. Lakini pia tuko na NMB Bank, nikufahamishe swala zima la kubima hivi sasa. Una nafasi ya kuendelea kubima ndio kupitia simu yako, yani kijanja zaidi, kwa urahisi zaidi, kidigitali, yani mwenda kubofya kupitia simu yako tu na ukakata bima yako, mambo yakawa safi kabisa. Na tupo katika msimu wa pili wa Malkia Day Out, na kukumbusha tu, yes, tiketi pamoja na kitambaa hivi sasa vimekwisha. Kwa hiyo jipange vizuri kwa ambaye umejipanga kuwepo katika msimu wa pili wa Malkia Day Out, lakini tukushukuru ambaye umeweza kupata nafasi ya kushiriki kwa kupata kitambaa chako na tiketi yako. Ndio, Mungu akutunze uweze kuwepo siku ya Jumapili kwa ajili ya mengi mazuri ambayo umejipanga nayo kuyashuhudia. Na wewe ambaye umekosa bahati ama umekosa nafasi ya kuwepo, basi pengine umekosa kitambaa, umekosa tiketi, umechelewa, pole sana. Basi Mungu akufanyie wepesi tuweze kukutana kwa mwaka mwingine tena wa neema. Ndio. Kwa hiyo nakushukuru sana wewe ambaye umepata tayari, lakini ambaye umekosa ndio hivyo, jipange kwa mwaka mwingine tena kwa kuwahi mapema. Ukisikia tu Malkia Day Out kitambaa na tiketi viko mahala fulani kwa mawakala, basi wewe kimbia mapema, wai wai, ili usikose kama ulivyokosa awamu. Wengi sana sana mmekosa, poleni sana sana sana. Na wale ambao mmepata ama kuna baadhi ya sehemu chache zimebaki, basi jaribu kubahatisha kwa kuulizia baadhi ya sehemu kwa mawakala, lakini sehemu nyingi zimeisha. Napewa taarifa hapa, naambiwa zimeisha. Basi ni jambo la msingi sana kuweza kuwahi wakati mwingine. Ndio. Rafiki yetu anashare nasi mengi. Amosi anasema nakumbuka mimi nimepata nafasi, yani siku zimepita, yani siku imepita. Nakumbuka siku ya kwanza, ya pili, yani ninatafakari ndoto, lakini vile vile mimi nina sijui huyu anakaa wapi, yuko wapi, anaishi wapi, mimi sifahamu. Lakini kwenye kumpata ni mpaka yeye nitafute. Ndio. Amosi anasema wako watu wa design hiyo, yani unakaa na kitu huna wa kushare naye. Amosi anasema yani kwa namna ya mama yangu anavyonichukulia, kwa namna ya wazazi wangu, baba pia. Kwa hiyo kuna namna tu siwezi kuzungumza story hizi mbele yao. Kwanza, mama mara nyingi amekuwa akinihubiria masuala ya wanawake, yani mimi ananiambia pesa yangu inaishia huko, mtu wa wanawake sana wewe. Kwa hiyo hata kumweleza jambo kama hili siwezi. Washikaji ambao tuko nao kazini, unajua Amosi anasema yani kuna namna tu tuna story fulani fulani za kimaendeleo zaidi, yani mambo kama haya kidogo. Nimezungukwa na watu ambao si wa rika langu. Nafanya kazi kwenye ofisi sehemu ambayo wengi ni wakubwa, yani wengi ni watu wa makamu, yani ni watu wazima. Mimi ni kijana peke yangu, nipo kwenye kitengo changu, nafasi yangu ya IT. Kwa hiyo mimi nipo kijana, ni mimi hapa, sina rika langu wa kushare naye mambo kama haya. Amosi anasema kweli nilipo katika msongo wa mawazo, yani nipo kwenye kufikiria, mimi nafikiria, lakini kuna wakati inanijia nafsi kwamba napuuzia, napuuzia. Ndio kazi zinaendelea, kwa sababu hata nikifikiria sina wa kushare naye kabisa. Amosi anasema kweli kwa sasa nimekuwa mpole sana baada ya jambo hili kunitokea. Kwanza nimeota ndoto hii, alafu kama kuna namna nakosa amani, kuna vitu kama vinapishana kwenye nafsi yangu. Amosi anasema kumbuka ulifika wakati umepita kama mwezi, ndio. Amosi anasema nakumbuka huyo dada alinitafuta. Amosi anasema nilipokea simu yake, nakumbuka aliniambia kitu, akaniambia natamani tuonane tena. Nikamwambia hapana, mimi niko busy, niko busy kweli kweli. Kwa nini nikikutafuta wewe simu sikupati mpaka wewe unitafute mimi? Nakumbuka dada alicheka sana, akaniambia sawa, nitakupa namba nyingine, namba ambayo unaweza ukanipata muda unaotaka wewe. Kumbe umeanza kuwa na wivu, kumbe unanipenda eh? Amosi anasema nilikaa kimya. Akaniambia sasa sikia, nina zawadi nzuri sana, nina zawadi nataka nikupatie. Amosi anasema nakumbuka nilimweleza sidhani kama tunaweza tukaonana. Nakumbuka dada akaniambia jamani, si nimekuambia kama nimekukwaza ulikuwa unipate, kuna namba nitakupa, utakuwa unanipata kwenye namba hiyo. Najua nimekukwaza hapo tu, yani nimekukwaza hapo, yani wewe kunitafuta mimi kunikosa, sijui nilipitiwa kwa nini sikukupa hiyo namba, sijui kwa nini. Sawa sawa, nimekuelewa, basi isiwe shida kubwa. Kama hutaki tukutane, naomba hiyo zawadi nikupatie, pesa utanunua wewe mwenyewe.
Nikamwambia sasa mtu unapompa pesa huwezi kumpangia kitu cha kununua. Sasa si ni pesa unanipa tena unanipangia ninunue hiyo zawadi ni ipi? Ni nini? Ni nini hicho? Amosi anasema nakumbuka mwanamke aliniambia, mimi natamani nikupe zawadi. Zawadi nzuri sana. Lakini kwa sababu wewe hujataka tukutane, naomba nikutumie pesa, utanunua wewe unachokitaka, lakini kwangu nitakiona mimi ni zawadi. Chochote ambacho tutakinunua na kihesabu mimi ni zawadi. Amosi anasema, yeye dada anazungumza, lakini hapo hapo nikaona muamala umeingia. Yeye amenitumia pesa. Pesa nyingi, yani pesa ambayo amenitumia mimi. Amosi anasema najua tupo kwenye kuganga njaa, yani tupo kwenye utafutaji. Kwa hiyo unapoona pesa kuna namna kama unalainika. Nikamwambia naona hapa naona, kwa hiyo ninanunua nina. Akaniambia hapana, chochote unachoweza kukinunua. Amosi anasema yule dada alikata simu. Lakini baada ya kukata simu dakika chache tu akanitumia namba. Yaani kwa maana kwamba ndio nitakuwa ninampata kwenye namba hii. Pale ninapomkosa kwenye namba hii ya kawaida nao nitafuta. Nilishangaa sana, sikushangaa namba, nilishangaa pesa. Amosi anasema tunatembea na matatizo bwana. Yaani tunatembea na njaa njaa hizi tena wakati mwingine. Amosi anasema hizi pesa mimi nilizifurahia. Ni kweli nakumbuka mama yangu mimi alinielezaga. Amosi anasema ndivyo ilivyo. Mimi nikipata pesa kweli ninawaza starehe. Amosi anasema nimepata pesa hapa, nakumbuka nilimfikiria mwanamke mwingine mmoja ambaye tulishakuwa pamoja, ndio sababu siku ambayo nilikutana naye nikaweza kwenda kugonga hii gari na kukutana na huyu binti. Amosi anasema ni muda sana sikumtafuta. Sasa nina pesa. Huyu ni mwanamke wa gharama sana. Ni mwanamke ambaye anapenda starehe, yani yeye anaishi penye pesa, anapenda pesa kwelikweli. Amosi anasema nilimtafuta kwa maana ya kwenda kuenjoy naye. Nakumbuka aliniambia leo una hela eh? Nikamwambia ndio maana nikakutafuta. Amosi anasema yasikia na kueleza. Nakumbuka muda na wakati ambao tumepanga kutoka. Yaani hata namba ya huyu dada sikuizingatia. Ile alosema amenitumia eti nikimkosa kwenye namba hii nimtafute huko. Amosi anasema nikaona wakati gani? Ashanipa pesa. Na kawaida pesa hii nikiipata mimi matumizi yake nayajua. Ni kutafuta warembo, kiwanja kizuri na kuenjoy. Yaani mimi naona huku ndo kuenjoy. Amosi anasema ndio. Amosi anasema niko hapa na nimepata nafasi ya kutoka na huyu mrembo. Yaani huyu ni mwanamke wa gharama kwelikweli. Yaani hapa nimepata pesa nyingi kwelikweli. Amosi anasema nakumbuka siku tumetoka, tupo hapa na tumepeana mipango. Yaani unajua mimi kazi zangu ni kazi ambazo nina uhuru sana. Yaani kwa sababu kwanza sihitajiki kazini masaa yote. Na ninapopata pesa basi mimi naweza hata nikafanya kazi zangu nikiwa sehemu yoyote. Ndio, yani nikihitajika kazini basi kuna jambo la yani jambo ambalo linatakiwa umuhimu kwelikweli mimi kuwepo. Ndio, yani ndo nafasi yangu ya kazini. Ingawa mimi napendelea kuwepo kazini masaa mengi, muda mwingi, lakini hata utaratibu wangu wa kazi ndivyo ambavyo umenipangia. Popote nilipo mimi naweza nikafanya kazi yangu. Sio najua tena eh? Ndio. Kwa hiyo Amosi anasema mimi niko sasa nimepata pesa. Nakumbuka nilimwambia mwanamke nataka tukae siku mbili sehemu ambayo wewe tulishaenda na ukaona haraka kweli kweli. Nakumbuka mwanamke alikuwa anatabasamu, tunasema kweli leo una hela. Yaani una pesa kweli kweli. Hey, Amosi anasema kweli ni kama kawaida vinywaji lazima vihusika.
Yani ni kuponda raha kweli kweli. Utasema nini kweli, pesa ipo. Amosi anasema kweli muda ukasogea, tukawa tumeshatengenezewa pahala ambapo tutapumzika. Yani maana ya kubuki sehemu ambayo tutapumzika kwa siku mbili, sehemu tulivu, sehemu ambayo pesa inazungumza kama inavyojiita pesa kweli inaongea hapa. Amosi anasema kweli tuko hapa. Amosi anasema unajua mimi nilikunywa sana, yaani kinywaji hapa nilikipata haswa, lakini huyu yeye mwenzangu yeye kidogo alikuwa anagusa gusa. Amosi anasema nakumbuka tuko hapa, tuliweza kulala siku ya kwanza kama tulivyokubaliana. Amosi anasema siku ya pili niko hapa na wewe mwanamke. Amosi anasema majira kama ya asubuhi, nakumbuka sana majira haya kama asubuhi hivi, saa 4 kuelekea saa 5. Amosi anasema nakumbuka huyu mwanamke aliniambia kitu. Ananiambia sasa mimi siwezi tena kukaa mpaka jioni. Nikamwambia lakini si tulipaka siku mbili tunazikamilisha vizuri kwa ukamilifu wake, imekuwaje? Akaniambia sijui tu, najisikia kukosa amani, nataka nitoke eneo kabisa la hapa. Nikamwambia pabaya tubadilishe. Akaniambia hapana, nahisi tu kama siko sawa. Nikamwambia acha basi, acha utani, unajua mimi hapa leo sitataka uhangaike kwa chochote. Au unahisi kwamba unahisi nitakupa pesa afu nikuambie unipe tena? Mwanamke akaniambia hapana, siko tu sawa. Nikamwambia unajisikiaje? Najisikia tu tupige picha nyingi. Nikamwambia sasa tupo pamoja. Akaniambia najisikia tu yani kama nasikia kama nakumisi. Nikamwambia si nipo hapa. Amosi anasema mwanamke aliniambia kitu. Ananiambia hebu simama. Amosi anasema nikasimama. Akachukua simu yake akaweka chini, akaniambia nipe ya kwako tupige picha. Nasema tupige picha. Nikamwambia sasa si tupo pamoja? Amosi anasema Mwanamke akaniambia ni wewe. Sasa tupige picha, kwani picha zina shida gani? Kwani picha hata kama tuko pamoja, hata kama naondoka, kwani si ni picha tu? Amosi anasema kweli tulipiga picha za kutosha. Amosi anasema nakumbuka mwanamke alirudi kitandani. Nikamwambia uondoke tena, akaniambia yaani najisikia kama vile unipe nafasi tuzungumze tena. Amosi anasema nikamwambia sasa haya ndo maneno, lakini bado bado tukaenda mpaka jioni tuondoke. Akaniambia hapana. Amosi anasema tukapata muda tena tuko hapa. Ndio. Amosi anasema muda ukasogea. Akaniambia sasa naomba nikajiandae. Nimeona nisiondoke pasipo nikakuacha bila wewe kuridhika. Yaani naona kabisa ulikuwa una amani, mimi niondoke hivi. Nikaambia sawa, lakini najua tungekaa mpaka usiku tena. Akaniambia hapana, hapana. Amosi anasema kweli muda ukasogea, yule mwanamke akatoka hapa spidi kama kuna kitu anakifuata, spidi kweli kweli. Amosi anasema nipo hapa na mimi najua na vuta vuta ka time niweze kuchomoka hapa. Muda ukasogea, masaa yakasogea, yani mimi mpaka najiandaa natoka. Nakumbuka ninafika nyumbani, rafiki yangu akanipigia simu, lakini yani unajua simu ya huyo mshikaji wangu ni simu ambazo mara nyingi zinakuwa za kunipa taarifa za matukio. Napokea simu yake pale, ananiambia bwana fulani hayupo. Nikamwambia kivipi? Hayupo kivipi?
Amosi anasema, ananieleza kwamba huyu mpenzi wangu tumeagana muda si muda. Naambia umepata ajali mbaya sana. Yaani hafai hata kutazamwa. Yaani unajua maana ya chapati, kichwa kimefumuka. Kapondwa pondwa. Amosi anasema huyu mtu anaongea kwenye simu lakini navuta picha. Nasisimka mimi. Nikamwambia imekuwaje? Anaambia bwana ndio hivyo bwana. Yaani hafai. Na nikupe pole, pole sana. Unajua ni shemeji yetu bwana huyu. Najua ni mwanamke ulikuwa unampenda sana. Amosi anasema taarifa hizi kwangu zilikuwa taarifa chungu chungu kweli kweli. Rafiki yangu ananipa taarifa, mimi ninaingia ndani. Niliumia sana. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia muda ushaenda Amosi. Nimekupa tu taarifa. Kesho tutajua tunafanyaje. Pole sana. Si upo home? Nikamwambia ndio, naingia nyumbani. Yaani tulikuwa pamoja. Rafiki yangu akaniambia we, hasa mbona hukuniazima gari sasa? Nikamwambia mambo gani bwana haya, mambo ya kizamani saizi bwana, mimi nakuazimaje gari bwana? Magari sana kodishwa, mimi na kazi bwana saizi. Akaniambia acha bwana. Kwa hiyo pole sana bwana. Nikamwambia da, nilikuwepo naye, tumepiga mapicha kibao. Akaniambia ndio hivyo bwana. Amosi anasema haya, anatueleza rafiki anaitwa Amosi katika kisa mkasa safari ya maisha yake. Natamani tusogee mbele zaidi kuweza kujua Amosi anatueleza yapi. Ndiyo, kesho tuko hapa kuweza kusogea mbele zaidi katika simulizi ya maisha ya rafiki anaitwa Amosi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Tukutane kesho, nikutakie usiku mwema.